And World Boxing Council Super Bantamweight Champion Fatuma Zarika is seeking to defend her title at home in March when she faces Jamaica's Alicia Ashley. Zarika, who is the first Kenyan to hold a WBC title, is urging Kenyans to help her put up the fight here in Nairobi. Robinson Okenye spoke to her and filed this report.
28 victories, 60 knockouts, 2 draws and 11 losses. Fatuma Zarika is an household name when it comes to Kenyan boxing. And recently, she won the WBC Super Bantamweight title. And we are here to talk to her about her recent achievement and what she feels about that. Fatuma, kushinda WBC title, how did it feel?
Vile nilishinda WBC title nilifeel poa na nilijisikia ya kwamba kama mimi ni mtu new juu kwa maisha yangu hiyo ndio ilikuwa tarajio langu kubwa sana kuwin WBC.
For 15 years, Fatuma Zarika has been flying Kenya's flag high in women's boxing, and her achievement last year saw her become the first Kenyan to hold the WBC title after defeating Jamaica's Alicia Ashley. Despite her exploits in the ring, the world #1 super bantamweight boxer says that her road to the top has not been short of challenges.
Nimetembea nchi mob sana ambapo nimekuwa nikilaliwa fight na win, but wananiambia nime lose, so hiyo ndio ilikuwa challenge kubwa sana. Alafu ukiangalia pia kuna zile fight zenye ambapo zilikuwa ni ngumu kwangu, ambapo niko weight ya chini na yule msee kwa weight ya juu, so ilikuwa pia ni challenge kwangu. Saa zingine nacheza fight na silipwi juu ukiangalia hata WBC hawakunilipa, but hiyo haikuniluzisha moyo.
Zarika says she does not feel appreciated at home despite the glory she has brought the country.
Tangu nikuje sijaona mtu yoyote ambapo ama nikapata simu ya mtu yoyote ya kusema ya kwamba Zarika kuko hivi na hivi, ama kuna unafaa kuenda kuona mkubwa mahali fulani, vitu kama hizo, ama uone president, vitu kama hizo. Juu mimi nimeshinda WBC, nimeileta Kenya na mimi ndio mtu wa kwanza kuileta WBC Kenya. So I think hata mimi ningependa kuchukuliwa kama wale watu wengine ambapo wanashinda gold wakileta hapa Kenya.
Zarika feels that boxing in Kenya does not pay and that Kenya has been left back in developing the sport.
Huku Kenya kusema kweli boxing hailipi. Na kitu yenye ambapo tuna nio sana kwa boxing juu hatuna sponsorship, hatuna promoters wazuri, unaona.
The boxer, who is a sister to Gor Mahia's defender Musa Mohamed, is set to defend her title in March, and she's appealing to well-wishers to help her set up the fight in Nairobi.
Kitu yenye ambapo naomba Wakenya tukue na umoja, tushirikiane, na kama kuna sponsor at least tuweze kusaidiana. Yangu mimi nitafanya kazi yangu vile nafanya kwa gym sitakosa, na title tuiweke nyumbani, at least tujivunie sisi kama Wakenya.
Fatuma Zarika's first fight will be a non-title fight in February before she begins preparation to defend her title in March. Robinson Okenye, KTN Sports.